Usiku ule haukuwa wa kawaida kwa Aisha wala Kelvin. Baada ya ukweli wa mimba kufahamika, wote wawili walibaki chumbani kwa Aisha wakiwa wamejaa mawazo mazito. Aisha alikuwa amekaa pembeni ya kitanda huku macho yake yakiwa mekundu kwa kulia. Mikono yake ilikuwa bado inatetemeka kutokana na hofu aliyokuwa nayo. Kelvin alikuwa amesimama karibu na dirisha akishika kichwa chake kwa mawazo mengi. Kwa mara ya kwanza tangu waanze ukaribu wao, wote waliona uzito wa kile walichokuwa wamekiingiza maishani mwao. Ukimya mkubwa ulitawala ndani ya chumba kile. Mwishowe, Aisha alisema kwa sauti ya chini sana. "Kelvin, mimi naogopa." Kelvin aligeuka haraka kumtazama. "Aisha, mimi siwezi kuvumilia kumwona dada yangu akiumia kwa sababu yangu." Machozi yakaanza kumtoka tena. Kelvin alimsogelea na kukaa karibu naye kitandani. "Hatutaruhusu jambo baya likutokee." Lakini hata yeye mwenyewe sauti yake ilikuwa imejaa wasiwasi. Aisha alimwangalia kwa macho yaliyojaa hofu. "Unafikiri tukificha hii siri itawezekana kweli?" Kelvin hakujibu haraka, kwa sababu ukweli ni kwamba hata yeye alikuwa hajui watafanya nini. Wakati huo huo walisikia hatua za mtu zikisogea kwenye korido ya vyumbani. Mioyo yao ilishtuka kwa pamoja. "Aisha!" Ilikuwa sauti ya Rehema nje ya mlango. Aisha alihisi damu ikimruka ghafla. Kelvin alisimama haraka huku akimtazama kwa tahadhari. Rehema akagonga mlango tena taratibu. "Mbona bado hujalala?" Aisha alijitahidi kujituliza haraka kisha akajibu. "Niko sawa dada, nilikuwa natazama simu tu." Rehema akakaa kimya kwa sekunde kadhaa kabla ya kusema. "Sawa basi, usikeshe sana." "Okay dada." Walibaki wakisikiliza hatua zake zikiondoka polepole kwenye korido. Baada ya kuhakikisha ameenda, Aisha alivuta pumzi ndefu sana. "Mungu wangu," alisema huku akishika kifua chake. Kelvin naye alionekana kupata presha zaidi. Aliinama kidogo mbele yake kisha akasema, "Kuanzia sasa tunatakiwa kuwa makini sana." Aisha alimwangalia kwa huzuni. "Lakini mpaka lini?" Hakukuwa na jibu rahisi. Usiku ulizidi kwenda huku mawazo yakizidi kuwa mengi. Mwishowe, Kelvin alitoka chumbani kwa Aisha taratibu na kurudi chumbani kwake kabla Rehema hajashuku chochote. Aisha alibaki peke yake kitandani akiwa ameshika tumbo lake polepole. Machozi yaliendelea kumtoka kimya kimya. Kwa upande mmoja, alikuwa na hofu kubwa kuhusu familia yao. Lakini upande mwingine, alihisi tayari kuna maisha mapya ndani yake. Asubuhi iliyofuata aliamka akiwa mchovu sana. Alijaribu kujifanya kawaida lakini kichefuchefu kilianza tena. Alipokuwa jikoni akiandaa chai, ghafla harufu ya mayai ilimchefua. Haraka alikimbilia sinki huku akihisi kutapika. Rehema aliyekuwa karibu alishtuka. "Aisha, vipi?" Aisha alijifuta haraka mdomo wake. "Labda nimechoka tu." Lakini Rehema hakumuondolea macho yake. "Mbona siku hizi unaonekana mgonjwa?" Kelvin aliyekuwa amekaa mezani alinyamaza kabisa huku akijifanya kunywa chai yake. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Aisha alijitahidi kutabasamu. "Nitakuwa sawa dada." Lakini Rehema aliendelea kumwangalia kwa mashaka kidogo. Na hapo ndipo hofu mpya ilianza kuingia mioyoni mwa Aisha na Kelvin. Waligundua kuwa siri yao ilikuwa inaanza kuwa ngumu kuificha siku baada ya siku.